Shukran kwa kuendelea kusalia nami, unaendelea kutazama taarifa za yanayojiri. Kama ilivyo ada, tunafungua jamvi la mazungumzo kwenye sehemu hii ya pili ya taarifa, ambapo leo tutakuwa tunaangazia afya ya uzazi. Ni yapi ambayo mzazi anapojifungua anahitaji, mama pamoja na mtoto, na ni yapi ambayo huwakumba mama na mtoto baada ya kujifungua ama wakati wa kujifungua na kupelekea kuwepo kwa matatizo ya kiafya na vilevile hata labda mauti. Tutakuwa tunayazungumzia hayo na kujadili pia masala ambayo yatakuwa yanaweza kutekelezwa kwa upande mmoja au mwingine kuweza kuepukana na maafa hayo. Namhusisha studioni Daktari Charles Okumu ambaye yeye ni daktari na ni mtaalamu wa masala ya uzazi na afya ya uzazi, magonjwa yanayohusiana na uzazi. Karibu sana na asante kwa kuja.
Asante, asante mtazamaji.
Na pia nitakuwa namhusisha Karimi Gatimi ambaye ni afisa mkuu wa mawasiliano na mipango kwenye shirika la White Ribbon Alliance Kenya, ambalo ni shirika linalohusisha na afya ya mtoto na mzazi na kuangalia hasa wale wanaojifungua kwenye umri mdogo, ni yapi wanayohitaji na ni yapi ambayo labda yakitiliwa kipaumbele na kutiliwa mkazo watakuwa wanaweza kuwa na afya bora wao na watoto waliojifungua. Karibu sana Karimi.
Asante sana.
Moja kwa moja tukianza, labda tuzungumze na daktari. Tunapozungumzia afya ya uzazi tunaangazia masuala gani, daktari?
Tunaangazia masuala yote tokea ushikaji uzito. First of all, ni muhimu kusisitiza ya kwamba ujauzito sio ugonjwa. Ujauzito sio ugonjwa kabisa, sababu kama ujauzito ungekuwa ugonjwa haungeongeza eneo la binadamu. Hakuna pandemic ambaye haipunguzi idadi ya binadamu.
Ya binadamu.
Kwa hivyo ujauzito sio ugonjwa, na kwa vile ujauzito sio ugonjwa, hautakiwi, hatupaswi kupoteza mtu yoyote kutokana na ujauzito. Kupoteza mama ama mtoto ama wote wawili kutokana na ujauzito ni makosa kubwa sana kwa wanaohusika, hata kama ni serikali, kama ni familia, kama ni mama mwenyewe mjamzito. Na ndio sababu hata kwetu sisi hatuwaiti wagonjwa, kwa hiyo wamama ambao ni wajawazito. Kwa hivyo toka wakati mama ameshika ujauzito hadi kujifungua, hiyo yote ni jukumu letu kuangalia kwamba lishe ni sawa, tiba ni sawa, anaangaliwa kila wakati kwenye kituo cha afya. Ujauzito huwa ni ugonjwa na huleta maafa ikiwa hatufuatilii yule mama tangu ashike ujauzito hadi ajifungue. Sababu ingawa nimesema ujauzito sio ugonjwa, kuna vitu ambazo hufanyika ambazo ni chache sana, chache sana ambazo tunaweza kuzuia. In fact, hakuna kifo cha mama mjamzito ambacho hakiwezi kuzuiliwa. Sababu tukiangalia hawa mama hupoteza maisha kwa nini? Kuna vitu ambavyo hutokea ambaye tunaweza kugundua wakati yeye yungali mjamzito. For example, kama mama kwa mfano tu, yeye ni mlemavu wa pelvis. Kwa hivyo mama hawezi kuzaa kawaida.
Kawaida.
Hii ni kitu tunaweza kuangalia wakati hata yuko miezi miwili, mitatu, minne, mitano, sita, kusema huyu mama atajifungua na cesarean. Hiyo ni mfano tu. Kuna shida nyingi zote zote zote. Haya, pressure ambayo pia ni inaua wamama wengi, ile tunaita eclampsia na preeclampsia. Mama huanza na kufura mwili, hiyo ndio kitu cha kwanza. Usipofanya uchunguzi, usipokuwa unamwangalia kwenye clinic kila mara, unaweza kusema, na ndio sababu akina mama kila unapofika kwa daktari huwa tunapima mkojo, tunatafuta shida ya pressure ambaye huenda baadaye ikatuletea shida.
Kila mara.
Kwa hivyo tukianza kugundua hizi vitu mapema, hatuwezi kupoteza mama hata mmoja.
Naam, Karimi, wewe kama mwanaharakati, mnapokuwa mnaangalia masuala ya afya ya uzazi, mnaangazia masuala gani? Najua daktari amezungumza kama daktari kwa sababu ni masuala ambayo anayashughulikia kila siku.
Asante sana. And thank you daktari kwa hiyo kueleza. So kwa White Ribbon Alliance first tunaanza na mama hata before afike kwa daktari, kuna safari amepitia. Kuna ile tunasema before hata mtoto apate mtoto, preconception, before apate mtoto inafaa Ile familia yake na yeye mwenyewe inafaa afanye nini ndio before aende kwa daktari, na akipata mimba na hiyo safari yote before afike kwa daktari, kuna involvement ya kila mtu, yeye mwenyewe, familia yake, mzee wake, na pia community, government. Before afike kuna njia atapitia, unajua actual road network hiyo afike kwa daktari. Sababu tunasema kuna mambo mingi inaidhimisha hiyo afya, because hiyo kubeba mimba sio ugonjwa, lakini inaweza kuwa sasa ni atapotesha maisha yake ama ya huyo mtoto, because either yeye mwenyewe ama family ama mali, before afike kwa daktari ama akifika kuna madhara inaweza mpata hapo. So kazi yetu ni kuuliza mama ni kitu gani itafanya ubebe hii mimba vizuri na uzae vizuri, ile tunaita quality health care upate, ndio, because tunaona kuna vifo ya mama na watoto nyingi sana. Sorry, kitu vya Kiswahili. Kuna wanakufa before na si ugonjwa, but wanakufa na hiyo process ya kubeba life. Na hawa mtoto mwingine, huyo mtoto amebeba pia, unaona hajapata hata opportunity ya kupata hiyo maisha sababu mambo mingi imefanyika hapa. So kazi yetu ni kuuliza ni nini inaendelea hapa. Kama ni serikali imefanya kazi yake, mama mwenyewe amefanya kazi yake, healthcare worker amefanya, daktari amefanya, hospital amefanya kila kitu. So ndio I think hapo ndio tunaingilia kuongea na wamama before hata wafikie daktari, na hata wakimfikia tunarudi pia kuongea kujua ni shida gani, tunamweleza ndio apate hiyo voice ya sisi tunakuwa sasa voice ya mama ile anasema njia imeharibika, siwezi fikia daktari, ndio unaona nikienda either nimebleed, mtoto amepotea, or sijafika kliniki hizo nimehesabiwa na daktari niende, sababu sikuwa hata na pesa ya kupata gari ya kufika. So mambo hiyo yote ndio tunampatia hiyo voice, tujue nani basi inafaa amake sure hiyo njia iko sawa sawa, ndio mama aweze kufika kuona daktari. Kama ni dawa hakuna, tunauliza daktari basi ni nani inafaa dawa ikuwe kwa hospitali, vitu kama hizo yeah, sauti ya mama.
Naam, kipindi ambacho daktari umekizungumzia ambacho kinatiliwa mkazo wakati wa kuangazia afya ya mama aliye mjamzito na mtoto wake akiwa yuko tumboni, ni kirefu, miezi ni 9 mara nyingi ya kawaida tunaifahamu. Lakini ni wakati upi ambapo kuna msisitizo unaofaa kuwekwa? Kwa sababu watu labda wengine wanajiuliza, nafaa kwanza kwenda kwenye hizi kliniki nikiwa na miezi mingapi? Nikiwa nimegundua wiki ya kwanza, nikiwa nimekaa miezi 3. Ni kipindi kipi ambapo kunahitajika umakinifu zaidi wakati mama ameshagundua anabeba ujauzito na anafaa kufuatilia mpangilio upi wa kuweza kuhakikisha pia mtoto wake basi pia anapata ile ule uangalifu ambao unahitajika?
Mara tu mama anapogundua yeye ni mjamzito, ni vizuri atembelee kituo cha afya. Madaktari wa huko ama wauguzi wa huko ndio watamwangalia, mwambie wewe sasa, kwa vile tumekukagua hatuoni shida yoyote kwa sasa, kwa hivyo tutakuona tena baada ya mwezi moja, miezi miwili, miezi mitatu, namna hivyo. Sababu huwezi kuketi useme mimi wanasema mtu huenda na miezi 4, kwa hivyo mimi sitaenda mpaka miezi 4. Nenda mara tu unapogundua wewe ni mjamzito. Daktari mwenyewe, muuguzi, sio lazima awe daktari, anaweza kuwa sister, anaweza kuwa midwife, anaweza kuwa clinical officer, bora tu umeenda kituo cha afya. Utaelezwa, tumekukagua, hauna shida, tumepima damu, uko sawa, sababu kuna hii damu tunaita rhesus negative for example. Ukiwa na rhesus negative, huenda madhara ikatokea wakati wewe ungali mjamzito. Kwa hivyo tushagundua hiyo, wewe ni rhesus positive, hauna shida, hakuna shida nyingine, hakuna pressure iko sawa, kuna sukari kwa mwili, kisukari kwa mwili. Basi muuguzi mwenyewe atakwambia tukuone baada ya miezi 2 ama tukuone baada ya mwezi mmoja. Na unapoendelea mimba inapoendelea kukua, ndipo tutafupisha ule wakati wa kukuona. Tutakuona baada ya mwezi mmoja, tuanze kuona baada ya wiki 2, baadaye tukuone kila wiki wakati unakaribia kujifungua. Kwa hivyo wakati wowote ni lazima uone daktari, na hii ni muhimu sana sababu kwa sasa hivi nusu ya Wakenya especially mashinani huzalishwa na wakunga. Nusu ya Wakenya huzalishwa na wakunga.
Katika miaka 80 na hadi 90 serikali ilikuwa imeungana na wakunga, ikaanza kuwaeleza ukiona hii tuma mgonjwa wako kwa kituo cha afya mara moja. Lakini sasa huo mpango ulitibuka, sababu tulipofunza wakunga signs, ukiona hii, ukiona amefura uso, msichana mdogo wa chini ya miaka 20, tuma yeye moja kwa moja. Wao wakasema sasa sisi tumefunzwa, sisi ni madaktari, wakaanza kuzalisha huko. Sasa mortality rate yetu ikapanda, ndipo serikali ikajitoa tena. Lakini wakati wowote, kujibu swali lako, wakati wewe ni mjamzito, nenda, sisi tutakueleza, rudi tena siku fulani, rudi tena siku fulani, na ujaribu kurudi.
Kalini, unapofanya kazi na kina mama waliojifungua ambao ni wachanga na pia labda wale walio na ujauzito, historia ni gani wanapokuwa mashinani? Kama anavyosema daktari, wana tabia ya kwenda hospitali na kliniki kujijulia hali zao wanapogundua wana ujauzito, wanafuatilia umuhimu wa kujifungua hospitalini ama wanapuuzilia tu kama alivyotaja daktari na kuweza kupata tu mkunga atakayemsaidia pale na kujifungua nyumbani?
Kitu ya kwanza, kuna ile approach White Ribbon tunaita uliza, sikiza, alafu tenda ama act. Ask, listen, act. Tunauliza mama, mbona haufiki hospitali? Na unajua tunamfunza, kuna ile funzo la self care. Self care before mama na mzee akisema tunataka kupata mtoto, self care inaanza before conceive. Labda kuna ile test inafaa wafanye ndio wajue either kama ni HIV, other tests wanafanya before waanze kutafuta mtoto.
Kutafuta mtoto.
So tunawafunza hiyo self care. Hiyo hata daktari na tunaambia, unajua ukipata unaenda kwa daktari vile ulielezwa na daktari. Ukienda kwa daktari pia atakwambia kuja after this time. But ukirudi unapata mama hakufanya hizo zote, unamuuliza, so unauliza ask, mbona haukufika kwa daktari? Hizo clinic 4 ama 8 zile umepewa, mbona hujaenda? Sasa ukisikiza sauti ya mama ndio anakueleza sasa shida zake zile anapata, ndio inasababisha aidha hawezi kufika kwa daktari, anaenda kwa huyu anaitwa untrained worker, aelewi mambo, labda wamesema huyu alizalisha na nini na yule mwingine, so anajipeleka pia, hajui yeye mwenyewe ako na hizo conditions zinaweza pata aidha maisha yake apoteze maisha ama ya mtoto. So tukianza kuwauliza ndio unaelewa kuna mambo ingine inafanyika, hata kama ni hana pesa, ile nilisema economic empowerment, hana ya kufika kwa daktari kila mwezi ama kila hiyo ameambia kuja after every month ama miezi 2 ikipita ama kila wiki. Unaona sasa labda alienda mara moja na akapotea, alienda akapimwa hivi akapotea, but hajui daktari yeye mwenyewe ana expect huyo mama kuna vitu anapima every time akiitwa kwenda kuona daktari. Tukisikiza wamama ndio tunapata kuna mambo ingine sana watu wengi hawataelewa unless uulize mama, mbona hukufika, uko na hii condition, atakwambia labda hakuwa anajua, ama mzee alikataa kunipatia transport ya kufika, ama alisema sawa, mtoto wa kwanza tulizaa vizuri, huyu mwingine basi hakuna haja ya kwenda, tutaenda ukianza labor pain. So kazi yetu first of all of course ni kufunza wamama waelewe kila mtoto anakuja na either anaweza kuja na madhara different kuliko wa kwanza, but lazima uende clinic. Lakini anakwambia na sina pesa ya kufika, nitafanyaje? So kazi yetu ukimsikiza ni kuita pia watu wale tunaita duty bearers, because huyu mama kwa nini analipishwa hospitali kama alienda? Ndio kama inalipishwa, mbona analipishwa? Na kama analipishwa ama anasema kulipishwa sio shida, but pesa yangu inaishia kwa transport because hakuna njia. So naenda hata kama ni ministry of hii safari ya mama si ya just health ministry, ni ya so many other ministries. Unapata ni Ministry of Roads, ukienda labda Kajiado unapata kuna njia ilikatika, sahii kunanyesha imekatika, na kuna mama mzito hapo na aliambiwa na daktari usipite wiki 2 hujafika hapa, but njia imekatika, hakuna matatu inafika huko. Bodaboda ukimwita analipisha, wengine wanasema hata 1000. Saa hizi mama ako ndani mashinani, 1000 atapata wapi? So anaona wacha tu nikae, shida ikikuwa kubwa sana nitajipeleka. By the time afike kwa daktari imekuwa shida kubwa, shida kubwa. Yeah.
Naam, daktari, kuna zile siku 1000 ambazo nafikiri pia wataalamu wa elimu wanazitilia mkazo kwa mtoto, kwa sababu tunazungumzia mama, lakini pia kuna afya ya mtoto mpaka kipindi atakapozaliwa, na pia baada ya kuzaliwa kuna masala ambayo yanachangia afya yake na kuwepo yeye katika afya bora. Umuhimu wa afya ya mtoto wakati yupo tumboni hadi atakapozaliwa ni upi, na ni yapi ambayo yanafaa kutiliwa mkazo wakati wa kulinda afya ya mtoto akiwa bado yuko tumboni?
Asante. Mama akienda kituoni, kituo cha afya, huwa tunaangazia kila kitu, sababu mtoto hupata shida ikiwa kuna mashida ambaye mama yuko nazo wakati ya ujauzito ambaye hatujagundua na tushughulikia. Hapo awali nisema for example pressure. Pressure, mama akiwa na pressure, mtoto huwa anapata madhara, na pressure huwa itakaa sababu hatujui, haonekani, hatutibu. Okay? Mama atapata hiyo mtoto lishe mtoto tumboni haitakuwa sawa. Kwa hivyo vitu kama hizo, mama yuko na anemia ama level ya damu ikoje? Kama yuko na anemia pia mtoto nutrition yake nilisema pia hiyo rhesus negative. For example, kama mama rhesus negative na hatujui, mama mwenyewe ajui rhesus negative ni nini, pia mtoto anaumia. Kwa hivyo ile kuja kituoni mapema inasaidia mama na zaidi zaidi inasaidia mtoto, sababu hizo ndizo shida ambazo huwa wakati tunaendelea na mimba. Shida zingine ni wakati wa kujifungua, lakini wakati tunaendelea na mimba mpaka mama nutrition yake iko sawa, hana anemia, hana rhesus negative, hana pressure yake iko sawa. Then hapo sasa tushatibu mtoto pia akiwa tumboni, sababu anapata nutrition, anapata damu ya kutosha, hana stress yoyote katika metabolism yake. Yes.
Karimi, kulingana na utafiti mnaofanya, ni yapi yanayochangia vifo vya watoto wachanga na idadi hiyo kuongezeka kwenye mataifa ya ukanda wa jangwa la Sub-Saharan, ama tuangalie vile vile pia Kenya kwa jumla tu ambayo ipo katika maeneo haya?
Kuna mambo mingi inafanya watoto ama hata wamama wakufa akijifungua na watoto akijifungua, hiyo tunaita newborn, immediately wanakufa. Nyingi ni ile tunasema ni preventable. Ni kitu ya husuni sana sababu ni preventable.
Naweza kuzuiliwa.
Na inaanza first of all from the mother side ni kutojua mambo mingi, kutojua na kutoweza. For example, kutojua ni ile hujui niko na hiyo rhesus negative. So unaona tumefanya hata documentaries wa mama wamepoteza watoto either stillborn ama hata wamezaliwa but wanakufa within weeks. Ukiuliza kujua, na pia akienda kliniki tu iko hapo, wale watu kwa hiyo clinic wanajua either hawafanyi, because una expect kwa clinic yoyote any nurse ama any medical person with training kidogo ya ile tunaita medical training anaelewa lazima ufanye hiyo rhesus negative check kwa mama mzito, but ni kama hiyo standards haziko kwa clinic zote ama kwa some hospitali, because wanasema mama anasema alienda hiyo clinic hajawahi ambiwa. So unaona hiyo vitu ignorance ama sometimes pia neglect, wamekuwa neglected. Kuna ile economic pia empowerment. Mama asipokuwa na hiyo empowerment hatajua hata ana sauti ya kusema nipime hii, angalia hii, nifanyie hii. Yeye anajua tu nashughulikia watoto wa kule hapa na mwingine niende nizae. Nilibeba this specific report cause ina address hiyo daktari amesema hata nutrition. Tulifanya survey Kajiado County, tukauliza tu mama ni kitu gani unahitaji, economic empowerment kwako inamaanisha nini? Na walisema ni hiyo pesa ya kupata daktari alisema ni kule hivi ndio nisikuwe na anemia na mtoto akwe sawa, but pesa ya kupata hiyo chakula anasema sina, na sina uwezo wa kufanya hata biashara because mzee ndiye anachunga hiyo ng'ombe ama mbuzi, but nikiomba pesa haelewi sababu mimi sasa niko mjamzito, inahitajika nikule hii mambo daktari amesema. So anasema hiyo nutrition because hawakuwa na hiyo information na pia hawakuwa na uwezo wa kufanya hivyo.
Umeuliza swali ya maana, ni kitu gani pia inafanya sasa, labda mama amefanya hiyo yote, but kuna ile kitu tunaita respectful maternity care. Mama anaweza fika hospitali vile amekuwa handled. Unajua kuzaa is a very fragile situation saa hiyo, kwa hiyo mtoto anazaa na huyo mama mwenyewe. So respectful maternity care from hiyo midwife ama health care worker, but pia huyo midwife na health care worker amekuwa supported aje, wako na right equipment. Mtoto akizaliwa na labda ha breathe, daktari atakueleza wengi wanakufa newborns, wanakufa hapo because wako na wamezaliwa vizuri, but either kuna kitu imefanya ha breathe vizuri, na kuna iko very preventable kama kuna the right equipment within minutes unaweza save huyo mtoto. But many times, na tunasema siku hizi ni kama ukifanya survey, ni statistics inaonyesha about 92 babies sahii tunaongea kuna newborn amekufa na ni kitu preventable, ama mama amekufa. Tukisema about 23 mothers kila siku wanakufa Kenya, hiyo ni namba kubwa sana na ni vitu preventable. So support ya huyu mama inafika, even the support of the doctor, the midwife hapo. Saa zingine hata midwife unasikia akilia because anasema huyu mama everything ilikuwa sawa sawa, but hatukuwa na hii kitu na mtoto ameenda ama mama ameenda.
Naam, daktari, labda kwa kuongezea sababu ambazo zinachangia mbali na zile tulizotaja kwamba labda baadhi ya kina mama wajawazito hawafuatilii kliniki na kwenda hospitali mara kwa mara, yapi mengine mbali na hayo kwamba mjamzito anaweza kufuatilia masuala ya kliniki na bado kukawa na masaibu kama ambayo ameyataja Karina?
Sababu za vifo vya watoto Kenya hii, kwanza ni prematurity, mtoto kuzaliwa kabla hajafikisha umri wake.
Wakati
Birth asphyxia, wakati tuna mtoto anazalishwa na mtu ambaye sio mtaalamu kama wakunga. So ndio sababu wakati tuko kwenye kituo, hata kiwa kituo, hata zahanati ndogo, muuguzi atagundua kwa mfano huyu mtoto ni mkubwa sana, hawezi kupita. Mara moja atamtuma mahali ambapo anaweza kufanya cesarean section. Lakini kama hatuna hiyo information, labda ni mkunga, mama yuko nyumbani, msichana ni mdogo. Sasa mkunga na miaka yake ya experience anaona huyu mtoto mpaka atazaa ni mwoga nini nini, hiyo ni inaleta complication kwa mtoto, anapata birth asphyxia. Ya tatu ni infection, sababu yeye kupima, nasema tena nje ya kituo cha afya, ile kupima na hakuna sterility, tumepima, tumeangalia ni tumeintroduce infection katika huko ndani. Kwa hivyo hiyo mtoto atakuwa na infection. Na pili, hizo vitu zote akishajifungua hii kukata na wembe na kufunga na nyuzi kule nyumbani, hizi ndizo causes za vifo. Na hivi zote inaambatana na kutoenda clinic, alafu tena baadaye wakati huo huo katika hiyo environment ambayo sio hygienic, hatuna chanjo ya tetanus toxoid, na tetanus inazuia hizi infection ambayo tumetoa isiguze mtoto.
Dhuru mtoto.
Kwa hivyo ni prematurity. Prematurity ni karibu 40%. Mtoto hajafikisha sababu hakuna supervision kwa mama. Okay? Hiyo inachukua karibu nusu. Alafu wakati wa kujifungua hiyo complications, mtoto ni mkubwa, mtoto amekuja kombo. Alafu kuna kitu tunaita arm prolapse. Mkono wa mtoto ukitoka hauwezi kuzalisha huyo mama, ni vigumu sababu sasa mtoto yuko across. So malpresentation, msichana mdogo, mtoto akiwa breech, kinyume, amekuja na miguu. Kwa msichana mdogo ni vigumu kujifungua sababu ukizaa normally njia yenyewe huwa inajenga tena kichwa ili kiwe kidogo mtoto apite, lakini because kichwa ndio the biggest part ya mtoto. Lakini sasa kama ametoka miguu, ametoka body trunk, ametoka mikono, kichwa kiko pale, hatuja kiunda tena, it's impossible. Sasa tunakuwa na birth asphyxia, either atakufa Ukimzalisha atakuwa na shida, na katika hiyo kung'ang'ana pia tunaleta infection. Yeah.
Na asante daktari, tutakuwa tunarudi kuzungumzia hayo na mengine mtazamaji, lakini kwa sasa natupa jicho madukani na kusihi usiende mbali.